Nataka tushughulike na jambo linaloitwa kiburi. Kwenye maisha, kabla mtu hajaanguka, kabla mtu hajapotea, kabla mtu hajakutana na changamoto kubwa zinazoweza kumpoteza kwenye jambo analolifanya, moja ya kitu ambacho kinaweza kuchangia sana anguko la mtu kwenye maisha ni kitu kinaitwa kiburi. Kuna watu ambao wana vipawa vikubwa, pengine ni waimbaji wakubwa sana, kwa maana sauti zao ni nzuri. Kuna wengine ni wanamichezo wazuri sana, wana vipaji vya kucheza pengine mpira au wana vipaji vya kukimbia. Lakini moja ya kitu ambacho kimefanya wasiendelee sana na wasifike mbali kwenye maisha yao ni kwa sababu ya kiburi. Kuna watu kwa sababu ya kiburi wameshindwa kupandishwa cheo. Kuna watu kwa sababu ya kiburi wamekosa fursa kubwa za kibiashara. Kuna watu kwa sababu ya kiburi pia wamepoteza watu muhimu. Kuna watu kiburi imekuwa ndio chanzo cha wao kutotulia katika mahusiano na watu. Yaani kila anapompata mtu mzuri ambaye angeweza kumpenda, kuishi naye, lakini kwa sababu ya kiburi ameshindwa kabisa. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake wamejikuta kila siku wanaanzisha mahusiano mapya. Kiburi kinajificha na watu wengi sana ni ngumu sana kukijua kiburi, kwa sababu mtu yote mwenye kiburi ukimwambia ana kiburi atakuletea kiburi pia. Kwa maneno mengine, ni ngumu sana mtu kujiona kama ana kiburi, kama ana pride. Sasa kuna tafsiri nyingi unaweza ukaziweka katika kiburi ni nini, lakini ambayo leo ningependa tuiangalie kwamba kiburi au pride kwa Kiingereza ni extreme feelings of self-sufficiency, kwamba unajisikia hisia za kwamba wewe ni mtu unayejitosheleza, wewe ni mtu ambaye hakuna mtu anaweza kukufanya kitu chochote, hakuna mtu ambaye anaweza kukuonya, hakuna mtu anaweza kukuongoza. Wewe ni mtu ambaye umejitosheleza kihisia, kiakili, kiufahamu na kila kitu katika maisha yako. Na ziko dalili ambazo ukiziona kwenye maisha yako zinaweza zikakuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye pengine una kiburi kilichokomaa au kuna kiburi kinakunyemelea. Na kila wakati kwenye maisha yetu kuna nyakati za maisha tukipita huwa zinaweza zikasababisha tujikute tuna kiburi ambacho mwanzoni hatukuwa nacho pale mwanzoni. Kwa unaweza kuja ukasema mimi ni mnyenyekevu, lakini baadaye unaweza ukashangaa kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, baadaye unakuta unaanza kuwa na tabia za kiburi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujichunguza, kwa sababu hutajua wakati gani umebadilika na umekuwa mtu tofauti. So ziko ishara ambazo ukiziona kwako, ukiziona kwa mtu mwingine, zitakuwa zinaashiria kwamba kuna kitu hakiko sawa mahali. Dalili ya kwanza kabisa au ishara ya kwanza, sign ya kwanza ni pale ambapo unakuwa hauthamini ushauri ambao watu wanakupatia. Watu wenye kiburi mara nyingi sana ni watu ambao hawaamini katika kushauriwa, hawaamini katika wengine kuwasaidia kuona tofauti na ambavyo wao wanaona. Wanaamini kwamba wao wanajua kila kitu. Ndio maana moja ya kitu ambacho kiburi kinaleta kwenye maisha ya mtu ni kwamba kiburi huwa kinaleta mashindano, lakini hekima ndio inapelekea mashauriano. Kwa watu wengi ambao wana kiburi, moja ya kitu utakiona kwenye maisha yao ni kutotaka kushauriwa, kutotaka kuambiwa tofauti na wanavyoamini. Watu wenye kiburi mara nyingi akishaamua kitu chake anakuwa ameamua bila kujali kama kiko sahihi au hakiko sahihi. Na ukijaribu kumuonyesha mtazamo tofauti na yeye ambao anao anauamini, basi mnaweza kabisa mkagombana. Dalili ya pili ambayo unaweza ukaiangalia kwako kwa mtu mwingine ni pale mtu anaposhindwa kunyenyekea, anaposhindwa kuwa na kitu kinaitwa submission. Submission maana yake ni compound word ukiliangalia. Submission maana yake ni neno ambalo linaonyesha kwamba inapofika kwenye mission kubwa, wewe unakubali kuwa sub. Sub maana yake unakubali kuwa under, maana yake nimesubmit, maana yake kuna mission kubwa afu mimi nimekuwa chini ya ile mission, kwa nimekuwa under that mission. Sasa submission inaonyesha kwamba mtu mwenye submission, dalili mojawapo ni kwamba anakuwa na willingness kuwa chini ya mamlaka fulani, willingness to be under authority. Kwa hiyo mtu mwenye kiburi, kitu kimojawapo utakiona, hapendi kuwa chini ya mamlaka. Yaani yeye anataka ndiwe awe mwamuzi wa mwisho, ndiye awe msemaji wa mwisho, Hapendi kusimamiwa, hapendi kuulizwa, hapendi kufuatiliwa. Ukiona wakati wote ule kwenye maisha yako hupendi kuwa chini ya mamlaka, maanake inawezekana kuna kiburi kiko mahali kinakunyemelea. Mentor wangu alisha kuniambia kitu kimoja ambacho sijawahi kusahau kwenye maisha yangu. Aliniambia kwamba wakati wowote kwenye maisha yako ukiona kuna mtu ambaye ana sauti juu ya maisha yako, ina maana unakaribia kupotea. Kwa ni vizuri pia kujichunguza na kujiangalia. Kwa mfano sasa hivi wewe kwenye maisha yako ni nani ambaye unamsikiliza na mamlaka ambaye unaweza ukasubmit kwake, unaweza ukawa chini yake, unaweza ukamsikiliza, anaweza kuwa na mamlaka ya kukwambia kaa ukakaa, akwambia njoo ukaja. Ukiona una watu wachache wa namna hiyo au hauna kabisa, manake sio dalili nzuri kuhusiana na kule ambako unakwenda. Inawezekana kiburi tayari kimeshachukua nafasi yake. Dalili ya tatu ambayo naiangalia ni kwamba mtu mwenye kiburi huwa hayuko tayari kuomba au kutaka mwongozo kutoka kwa mtu yoyote yule. Yaani ishara mojawapo, dalili mojawapo ya kiburi utaiona kwa mtu ni pale ambapo anakuwa anataka uhuru wa 100%. Mwalimu Nyerere aliyokusema siku moja akasema, absolute freedom is dangerous, kwamba mamlaka ambayo haina mipaka huwa ni mamlaka hatari sana. Kwa hiyo mtu mwenye kiburi huwa hapendi guidance kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo anatamani awe na uhuru wa 100%, uhuru uliopitiliza. Kwa maneno mengine, hataki kuwa na kitu kinaitwa accountability. Hataki mtu wa kumwajibisha. Anataka yeye akiamua leo afanye kitu fulani basi afanye, asiwepo mtu yoyote wa kumuuliza, asiwepo mtu yoyote wa kumwajibisha, asiwepo mtu yoyote wa kumfanya kitu chochote kile. Sasa hii imefanya watu wengi pia wapotee, kwa sababu mwenye hekima huwa ni mtu ambaye anapokea maagizo, lakini mtu ambaye hana hekima, mtu mwenye kiburi, yeye huwa anakuwa na maneno mengi tu, ni mtu ambaye anakimbizana na mambo tu, lakini mwisho wa siku anakuja anaharibikiwa. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye hapendi mashauri, hapendi miongozo, anataka yeye ndio na mamlaka, na hii inatokea tunakuta wakati mwingine ndani ya wenzi, mtu na mpenzi wake pengine. Ukiona mwenzako hataki kujadiliana, hataki kushauriwa, kinachosumbua pale mara nyingi inakuwa ni kiburi. Lakini jambo la nne au dalili ya nne ambayo unaweza ukaiona kwa mtu mwenye kiburi ni kwamba huwa anadharau watu ambao wamemzunguka. Huwa anawadharau kabisa. Yaani yeye huwa anachukulia kwamba yeye ndio the best katika kila mtu ambaye yuko pale, na mara nyingi unakuta anadharau watu wengine, haoni kama wana msingi, haoni kama wana faida, haoni hao watu kama vile wanachangia chochote katika kile anachokifanya. Kwa hiyo unakuta kadiri siku zinavyokwenda, unakuta yeye anajiona bila yeye hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Na wakati mwingine hao watu waga wanachukua hata nafasi ya Mungu, unakuta anaona kama vile yeye ndo amemsababisha mtu aendelee kuishi, yeye ndo amemsababisha mtu afanikiwe jambo fulani. Kwa hiyo huwa wana tabia ya kudespise watu wengine, wanadharau watu wengine, haoni kama watu wengine wanaweza wakawa na mchango au na nafasi katika kufanya jambo fulani. Dalili ya tano ni kwamba pale ambapo unaanza kufikiri kwamba kwenye kila ushindani wa hoja wewe unatakiwa kushinda. Unajua kukutana na watu ambao they want to prevail in every argument. Yaani kila mkijadiliana yeye anataka kushinda. Haijalishi kama yuko sahihi au hayuko sahihi, anataka kushinda. Haijalishi kama amejua ukweli ambao zamani alikuwa hujui au hajajua, anachotaka pale ni kushinda. Ukiona katika maisha yako kwamba kila wakati ukijadiliana na watu akili yako haiko tayari kufunguka, ujifunze zaidi, uelewe zaidi, ufahamu zaidi, lakini akili yako imefocus tu kwenye kutaka kuwa mshindi katika jambo fulani. Ukiwa hivyo, maana yake uwe na uhakika kiburi kimesha kunyemelea na kimefika tayari katika sehemu ya ndani kabisa ya moyo wako. Na dalili ya mwisho ya sita ambayo unaweza ukaiangalia ni kwamba pale unapofikiri kwamba wewe unaweza ukaishi bila Mungu, you can survive without God. Yaani kwamba una uwezo wa kujitosheleza wewe, una nguvu za kujitosheleza wewe. Unaweza ukawa unajivunia mali yako, unaweza ukajivunia cheo, unaweza ukajivunia elimu yako. Yaani unasahau kwamba wanaoshinda mbio sio lazima wawe na kasi, wenye pesa nyingi sio lazima ni kwamba wana akili nyingi.
Hapana, kuna wakati mkono wa Mungu unasaidia watu kufikia katika malengo ambayo wanakuwa nayo. Sasa mtu mwenye kiburi ni yule ambaye anafika hatua anaamini kwamba anaweza kusurvive bila Mungu. Yaani yeye, na dalili mojawapo ya kujiona wewe unaweza kusurvive bila Mungu maana yake haufanyi ibada, haufanyi maombi yako binafsi wala dua aina yote, haumshukuru Mungu kwa kukupa uhai, kwa kukusaidia. Yaani wewe ni kama vile unaishi tu kama jiwe fulani hivi. Ukiona hiyo kitu inawezekana ikawa ni ndogo sana, lakini uhalisia inakuwa ni kwamba umetangaza indirect kwamba wewe ni mtu ambaye umwamini Mungu, na kwa sababu hiyo ni mtu ambaye unajitegemea mwenyewe. Sasa kiburi huwa kinajificha sana, kama nilivyosema, watu wengi sana hawawezi kukiona. Kuna mtu mmoja alisha kusoma mahali, alisha kujiua, alikuwa anaitwa Ahithofel. Alikuwa na ushauri mzuri sana, kila akimshauri mfalme, mfalme anasikiliza, anafanyia kazi. Lakini siku moja akamshauri mfalme, alafu mfalme hakufanyia kazi ile ushauri wake. Matokeo yake ni nini? Aliamua kujiua. Imagine mtu aliamua kujiua tu kwa sababu mfalme hakumsikiliza kama alivyokuwa anamsikiliza zamani. Na wewe ni hivyo hivyo, mkiona majadiliano, ushauri wako usiposikilizwa basi unanuna. Hata kama kila mtu amekubali, lakini kwa sababu tu ushauri wako kusikilizwa, haushiriki kwenye kufanya hicho kitu, au support hicho kitu. Unataka kila wakati wewe ndio utake kushine peke yako. Hiyo pia inaonyesha ni ishara kwamba kuna mbegu ya kiburi ambayo iko ndani. Na kiburi kinasababishwa nini? Kuna mambo mengi, lakini mojawapo kiburi kinasababishwa na mafanikio, achievement. Mtu anapokuwa amefanikiwa kwenye jambo fulani, huwa anatengeneza hali fulani ya kiburi. Huwa anaweza akaona kama vile watu wote hawana maana. Kwa nini hawajafanikiwa kama nilifanikiwa? Kwa nini hawana fedha kama mimi nilivyo na fedha? Mafanikio huwa yanaibua kiburi. Lakini cha pili, watu wanakuwa na kiburi kwa sababu ya kujilinda. Kuna watu ambao wanaonyesha kiburi sio kwa sababu wanataka, ila kwa sababu ndio njia ya kujilinda, kwa sababu anajua akishakuonyesha kiburi tu hamwezi kujadiliana hilo jambo, hawezi kumuuliza, hawezi kusema. Kwa hiyo njia mojawapo ya kukwepa au kuondoka katika majadiliano, kufunga mlango ili mambo yasizungumzwe, mtu mwingine anaamua kuonyesha aina fulani ya kiburi. Lakini cha tatu, kuna watu ambao wana kiburi kama matokeo ya intellectual arrogance. Intellectual arrogance ni ile hali ya kujiona mtu kwamba yeye ndio mwenye ufahamu mkubwa kuliko watu wote, yeye ndio mwenye akili nyingi kuliko watu wote. Na mara nyingi watu wa namna hii huwa hata wakiongea wanapenda kuwaonyesha wengine hawana maana, hawajafikiria vizuri, wao peke yao ndio watu ambao wana uwezo mkubwa, wana nguvu kubwa na wana akili pia kubwa zaidi. Kiburi hakijawahi kumsaidia mtu kufika mbali. Kiburi kimetenga watu wengi na marafiki zao. Kiburi kimefanya watu wenye vipaji wabakie kuwa watu wa kawaida. Kiburi kimesababisha pia watu wengi ambao walikuwa wanaenda mbele kwa kasi sana, baada ya mafanikio kutokea wakaingiwa na kiburi na wakapotea kabisa. Leo katika somo la leo nataka zaidi ujifanyie tathmini, jaribu kujichunguza. Kuna hizi dalili nimezisema hivi, iko dalili yote ambayo unaiona? Unajua, usipojichunguza huwezi kujua madhaifu yako, na mara nyingi wanadamu huwa hawana ujasiri sana wa kumweleza mtu madhaifu yake. Kwa hiyo na wewe inawezekana pia watu wanakuona lakini hawana ujasiri kama ambavyo wengine wanao ujasiri wa kusema. Kwa hiyo wewe unatakiwa sasa ujichunguze mwenyewe ili uone maeneo gani unatakiwa kuimprove, ili yale maeneo ambayo yanahitaji msaada wa haraka uweze kuyafanyia kazi kwa haraka kabla mambo hayajaharibika. Ningependa pia ushirikishe somo hili na watu wengine ambao unawapenda ili tujifunze, kwa sababu siku zote tukumbuke kwamba kama hatutafanyia kazi madhaifu yetu, uwezekano mkubwa ni kuona kwamba yanaweza kesho na kesho kutwa yakatuangusha. Tukutane tena kesho tutakapojifunza tena hapa hapa. See you at the top.